Shalom. Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Nipende kuwasalimu na kuwashukuru sana wale watu wote ambao mumeendelea kuwa wavumilivu katika huduma yangu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa kuzidi kunilinda na kunitunza na kuniimarisha. Toka takribani sasa imeelekea miezi 6 niko ninapita katikati ya vita. Vita imekuwa nzito, lakini kwa sababu tunamwamini tuliyempokea na kumtumikia ni shujaa, ametangulia mbele. Na hivyo basi, yeyote anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima apite katika dhoruba, lazima apite katika tabu. Kwa hiyo hata mimi, kwa sababu najua nimebeba ujumbe wa nyakati za mwisho, ujumbe wa kuamsha watu kutoka usingizini, ninajua mishale ya adui lazima inifate. Kwa hiyo ndio maana nimeendelea kupambana, kukwepa. Kuna wakati mishale inanipata na kunifikia, lakini Bwana ameendelea kuniuguza majeraha, naelekea kupona na kunaendelea na safari. Kwa hiyo nimepita dhoruba muda mrefu nikipambana hapa na pale, makuguliwa na mama yangu, na nimepita katika hiyo hali, mama akiwa hali ya kuwa mahututi kabisa. Lakini kwa neema ya Kristo, shetani alitafuta namna ya kuendelea kumvuruga mama yangu ili nipoteze focus ya Injili. Sababu anajua yule mama ndo kila kitu katika safari yangu ya ulimwengu huu, na amesimama pamoja nami. Amekuwa ni mama ambaye amenilea katika tabu, amenilea katika hali ya kutisha. Lakini kwa sababu hiyo bado Mungu amenipa neema ya kumwombea ili kusudi na yeye asimame na kulala katika upande wa Kristo. Kwa hiyo nimekuwa katika hali ya kusimama pamoja naye, ya kumuuguza muda mrefu. Moyo wake umepanuka, lakini kwa neema ya Kristo tunaendelea kumuuguza. Moyo wake umepanuka. Kwa hiyo nimeona sio mara kwa mara kuendelea kuambia watu habari ya kuugua kwa mama, kwa sababu ugonjwa umechukua muda mrefu. Kwa hiyo bado tunaendelea kumwombea ili aimarike kabisa katika hali ya afya yenye kufurahisha. Kwa hiyo tunamwombea kwa sababu ameshakuwa katika hali ya kufurahisha, si kama ile ya mwanzo. Kwa hiyo kuna hali ambayo inaendelea kuimarika. Asanteni kwa maombi yenu. Kwa hiyo hizo ni dhoruba za watakatifu, lazima wazipitie. Lakini pia habari njema ni kwamba katika jambo ambalo tulikuwa tunaendelea nalo, swala la madhabahu lilisimama kwa sababu ya kuguza muda mrefu kwa mzee. Kwa hiyo tulikuwa katika ujenzi wa madhabahu, lakini ghafla hili tatizo likatokea, na mimi kama ndiye mtoto wake wa kipekee ambaye ndio anatazama, kwa hiyo ilibidi niache vyote vingine nihakikishe afya yake naishughulikia kama yeye alivyoshughulika na afya yangu nilipokuwa nimepata ajali ya gari. Kwa alitoka mbali vijijini akiwa ni mzee, lakini alihakikisha kwamba yuko na mimi bega kwa bega. Kwa hiyo kwa sababu ni mzazi, ameteseka nami nikiwa mdogo kwenye mapito ya hali ya chini sana. Kwa na mimi nikachukua nafasi ya kusimama kama mtoto na ninayemjua Kristo. Nimeendelea kuwa naye bega kwa bega. Na wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na mama kwa njia ya sadaka na kumwombea, kwa njia ya kumtunza, napenda nikushukuru sana. Wakina mama mlio katika mabara ya Ulaya, Mungu atawalipa kwa kazi mlioifanya na mnaendelea kuifanya katika huduma yangu. Lakini pia kina baba, vijana na ndugu zangu, marafiki zangu ambao wanazidi kuongea nanyi kila siku, na watia moyo katika safari hii, msivunjike moyo. Tumekaribia mwisho wa safari, tumekaribia nyumbani. Kumbuka kauli yangu mbiu ya muda mrefu ni hii niliyopewa, niwaambie watu tumekaribia nyumbani. Kwa hiyo wewe ambaye umeendelea kutoa, umeendelea kumtumikia Bwana, usione unatoa, ona kana kwamba unapanda katika shamba la Bwana. Kumbuka kwamba tunapanda kwa machozi na tunapanda pasipo kuvuna, na hatuvuni katika dunia hii, na hata kama tutavuna, tutavuna kawaida, lakini mavuno yetu yataonekana katika siku ya mwisho. Kwa hiyo nikutie moyo ambaye umetoa, umejitoa, usivunjike moyo, bado Bwana ana kazi na wewe. Na ndio maana nakupatia fedha kila kunapokucha ili usimame na umtumikie Bwana.
Usichoke kutoa katika Bwana, usichoke kumtumikia, hata kama hajakujibu, fanya kwa sehemu yake. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nikuhabarishe, tunalo toleo ambalo tumelingoja muda mrefu, toleo linaloitwa mwendelezo wa Ona Unavyomwabudu, liitwalo Kiapo cha Damu. Toleo hili limekuja na majira ambayo nitayaelezea na nimekwisha kuelezea ya kwamba toleo hili ni toleo ambalo Bwana amelizuia kutoka muda mrefu, kwa sababu Bwana alikuwa ameangojea majira ili kuwakomboa watu wengi katika majira yake ya kutoka. Na Bwana amesema nami katika mwaka huu na majira ya mwezi huu kwamba toleo hili lazima litoke. Maandalizi ya kufanya hili toleo yameshakamilika. Mungu awabariki mliosimama nami miaka mingi kwa kuliandaa hili toleo. Na sasa habari njema nimeanza kuelezea kwa msisitizo, ndio maana ujue ya kwamba limeshakamilika. Tunaenda kutoa sasa ili kuwafungua watu. Lakini ndani ya toleo na majira haya, ili toleo ndani yake kuna watu wanahitajika kuhusika. Magrupu mawili Bwana amezungumza nami, anasema katika majira ya kutoka kwenye toleo hili Bwana anaenda kuwatoa watu katika vifungo. Grupu la kwanza la watu wanaenda kutoka katika toleo na majira haya. Wakati toleo linatoka, kuna grupu la kwanza, kuna watu ambao wameenda kuabudu katika imani za mashetani na wameingia katika imani hizo pasipo kutambua. Kumbe wameingia katika mtego wa shetani. Na kwa sababu unapoingia katika imani hizi za mitume na manabii wa uongo au wachungaji wa uongo waliojifungamanisha na nguvu za giza, ukishaingia kwenye malango yao na madhabahu zao, akili yako inavurugwa, hautaweza kupambanua ukweli na uongo. Chote watakachokuambia utaamini na nafsi yako itajiungamanisha pale. Kwa kila watu ambao walioingia katika madhabahu hizo, walioombewa, waliovurugwa akili zao, wasiweze kuelewa ukweli, na hata ukiwaambia ukweli bado ni wakali, na hata kwenye komenti bado wamezidi kuwa wakali katika mashambulizi ya mahubiri yangu ambayo nimeendelea kueleza miaka nenda rudi. Kwa unawaona watu wako hapa, kwa sababu nimerejea na Bwana ameniambia kwa msisitizo tena kwamba watu kama hao kupitia toleo hili na majira haya wanatakiwa kwenda kujifungamanisha, wanaenda kutoka, kwamba ndio majira yao ya kufunguliwa kutoka katika vifungo vya giza, kifungo cha kutokufahamu katika majira hayo ya ibada ambapo wanaabudu miungu ya mashetani. Kwa majira haya, wakati albamu inatoka hii, toleo hili la Kiapo cha Damu, na watu hao wanaenda kutoka. Grupu la pili ambalo Bwana amezungumza linatakiwa kwenda kuwatoa watu katika majira ya kutoka kiapo cha damu. Grupu la pili, watu ambao wanatakiwa kwenda kufunguliwa ndani yake ni wale watu ambao wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Kifungo cha kwanza ni kifungo ambacho watu hawawezi kujua nini wafanye ili watoke kwenye changamoto zao. Changamoto ya kwanza ni kuhusiana na watu ambao wako wana uwezo wa kufanikiwa. Ukiwaangalia ni magenius, ukiwaangalia wana elimu, ukiwaangalia wana sifa, wana CV, wana mionekano, lakini kiukweli maisha wanayoishi si sahihi, si ya kwao, maana yake wamefungwa. Kwa hiyo ndio maana Bwana amesema watu kama hao wanaenda kutoka. Kuna watu wamefungwa kwenye ndoa, kuna watu wamefungwa kwenye biashara, kuna watu wamefungwa katika kupata kazi, kuna watu wamefungwa katika magonjwa, kuna watu wamefungwa katika tabu, stress, misongo, mikosi, laana, matatizo. Pesa ukishika hazikai, hasira ndani yako zimejaa, mawazo mabaya. Kuna watu ni watumishi wa Mungu wazuri, wanatamani kufika level za juu, huduma zao zimedumaa. Shetani amezifanya wakakosa mawazo namna gani wafanye ili kusudi huduma zao ziweze kufika mbali. Bwana amesema grupu kama hilo pia watu wanaenda kutoka. Watumishi ambao wanatamani kumtumikia Bwana kwa ujasiri katika wakati huu kupitia majira haya, Bwana amesema wanatakiwa kwenda kutoka. Wakati ninatoka hilo toleo hilo, majira nitakutangazia. Ninaelekea kuhubiri Matamba katika safari yangu ya mwisho. Nitakuwa pale Matamba, ni hapo Mbeya, humo ndani ndani, humo vijijini kabisa. Kwa ninakwenda kufanya injili. Ninapokwenda nikitoka huko, na ndiyo safari yangu ambayo nimeipanga, nikisha kurudi basi tunakuja kutoa ili toleo la kiapo cha damu. Sasa basi nikusihi na kukuomba wewe ambaye unanitazama, Bwana amesema sharti moja amelitoa, kila ambaye atahitaji kutoka katika vifungo hivyo, ni moja tu sharti la imani ameifanya, kama jinsi alivyowaambia Bwana watu waingie katika safina, waliokataa waliangamia, walioingia waliokolewa. Amesema katika magrupu haya watu wawili, Wataenda kuinuka. Lakini amesema hili toleo linatakiwa liwafikie vijijini, masokoni, makazini, mashambani na kila sehemu, kwenye mitandao, kwenye matelevision, kwenye maredio. Kuna fedha zinahitajika ili iweze ziwafikie kila mahala, kwa sababu kusudio la Injili na hii albamu Bwana amefanya kwa muda mrefu ili watu wafunguliwe. Kwa hiyo inatakiwa ifikie kila mahala. Kwa hiyo Bwana amesema shiriki kupitia toleo hili. Wakati naenda kutoka, tumia sadaka yako ambayo hujawahi kutoa. Utaenda kuhubiri, utaipeleka kwa njia hiyo, hiyo albamu ikawafungue watu. Pesa yako ndio itahusika na Bwana ndio atatumia hii nafasi ya kwenda kuachilia baraka kwenye maisha yako. Mafuriko ya namna ya kipekee yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Amini katika hili. Bwana ameniambia. Sijawahi kusema Bwana ameniambia, lakini Bwana amesema katika awamu hii. Haya ndio majira ya kutoka katika toleo hilo. Sikiliza, nataka nikwambie kupitia namba hizi za simu ndivyo Bwana anaenda kutenda matendo makuu kwenye maisha yako. Na kuna watu tayari wamekwisha kuanza kufanya hivyo. Wameshafanya hivyo kwa sababu wamesikiliza hizi nini clip kama ya 4 sasa naizungumzia. Sasa sikiliza vizuri. Nataka nikwambie jambo hili. Wewe utakayetendewa muujiza katika majira haya, tumia hizo hizo namba ambazo utazitumia hapa. Tumia hizo hizo namba kuniandikia message. Tumia hizo hizo namba kuniandikia message kwenye WhatsApp, mahala popote. Hizo ndio namba za kuchangia, lakini tumia namba hizo Bwana atakapokutendea muujiza ambao ninakwambia ameuandaa kwa ajili yako, utakapofanya kwa ajili ya kujiungamanisha katika sadaka hii. Usisite, naomba uhakikishe unatuma muujiza huo Bwana amenitendea, na nitasoma hapa hapa miujiza itakayoonekana kwenye maisha ya watu, ili kumthibitisha Bwana anaposema na watu anamaanisha anahitaji kuokoa. Mungu akufungue katika jina la Yesu Kristo. Huo ulikuwa ni utangulizi wangu. Sasa ni muda mrefu sijaenda katika kukufundisha. Ninatamani sasa ufunike macho yako tupate kuomba. Ninalo jambo ambalo nataka niseme na wewe siku ya leo. Funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi na mbingu na nchi, ninakusihi katika majira haya, mimi na mtazamaji wangu tunapoenda kwenda kujifunza, nenda ukatufundishe, nitumie kama chombo tu kitakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani nizungumze nawe. Huenda ni mtumishi wa Mungu, huenda ni mtu ambaye umeokoka, huenda ni mtu ambaye Bwana amekupa neema ya kumwamini Kristo hapa juzi, huenda umemwamini Kristo muda mrefu, lakini leo Bwana amenipa ujumbe ya kwamba nizungumze nawe, ya kwamba tunayo safari. Unapompa Yesu maisha yako, ya kwamba uelewe umetangaza vita. Yeyote anayempa Yesu maisha yake, maana yake kwamba amekuwa adui wa ulimwengu. Maana yake ni kwamba unapoamua kuitangaza injili ya Yesu Kristo ya kweli, umekuwa adui wa ulimwengu, umekuwa adui wa serikali za kidunia, umekuwa adui wa mpango mpya wa ulimwengu ujao, umekuwa adui wa matabaka mbalimbali ya ulimwengu yanavyopanga. Unapompa Yesu maisha yako, nataka niseme nawe, haubaki salama, unakuwa umekuwa adui wa ulimwengu, adui wa watu wa ulimwengu ambao hawajampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mmoja ambaye amempa Yesu maisha yake, Bwana ameniambia nipate kusema nawe ujumbe huu. Inawezekana umekuwa Mkristo wa muda mrefu, lakini unashangaa changamoto kila kunapokucha, na unajiuliza kwa nini changamoto ni kali kuliko hata za wapagani, wala hawajamini. Maisha unayoishi hayafanani na Ukristo wako, kwa sababu umembeba nani? Umembeba Kristo. Yaani ulipompa Yesu maisha yako, maisha yako yakabadilika ya mwilini, maisha yako yakawa ya tabu, maisha yako yakawa ya majonzi. Lakini Bwana amenipa ujumbe huu nipate kukuambia. Ninazungumza na kanisa moja ambalo pia liko hapa katika nchi ya Tanzania. Jamaa mmoja ambaye ni shujaa, ninamwita kama askari mwenzangu, ambaye yuko katika nchi ya Tanzania, ambaye amekuwa ni askari wa kuitangaza injili ya Kristo. Anaitwa Mchungaji Mwakipesile na kanisa lake ameliita jina la Kikosi Kazi. Leo kidogo nitagusia kuanzia hapo. Nataka niseme na huyu mpendwa anaitwa Mwakipesile. Imechukua muda mrefu huwa sizungumzi habari za watu kama hawa. Nataka niseme habari ya huyu ndugu ambaye amewekwa ndani. Vyombo vya habari vilikuwa Sinzia habari ya kupeleka habari kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa akilalamika habari ya kuuawa mtoto wake, ndivyo alivyokuwa analia, lakini hapakuwepo na chombo cha habari kilichoweza kubeba habari zake na kuzipeleka. Ninajaribu kuzungumza na kanisa hili la Kikosi Kazi, kanisa ambalo limeongozwa na mtumishi mmoja huyu ambaye ni mchungaji, yuko pale Mbeya, amewekwa ndani na amefungwa kwa kifungo ambacho inasemekana ya kwamba hatia aliyonayo ni kufungua kanisa pasipo kuwepo na kibali. Amefuata prosesi, lakini umesema ulichelewa na unahitajika kupata adhabu, na adhabu ambayo ameipata Mwakipesile ni kuwekwa ndani. Nazungumza na kanisa hili na miongoni mwa watu ambao wanaonitazama ni watumishi wengine mbalimbali. Nataka niseme, lakini nikitolea mfano zaidi ndani ya kanisa hili ambalo limekuwa katika kipindi kigumu. Nataka niseme kidogo, japokuwa kuna mahara fulani. Siku moja nilimsikia huyu mchungaji, nikaona klipu fulani ambazo amerusha mchungaji Mwakipesile, akasema huyu ndugu akazungumzia habari za kwangu, sijajua, lakini niliona kana kwamba niweze kunyamaza. Nikamuona Mwakipesile ya kwamba anazungumza, mimi sio mwenzao, mimi sio askari mwenzake, mimi ninaonekana kana kwamba sio mwenzao, mimi sio kwao, mimi sio kwao, hawanijui, yani sio askari mwenzao, sio mtumishi mwenzao. Kwa kidogo nilisikitika sana baada ya kumwona Mwakipesile akizungumza habari hizo. Nikawaambia vijana wangu ya kwamba huyu ndugu hajui nini anaongea. Mimi nafahamu kabisa ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, ninafahamu kabisa, lakini hekima yangu ikasema inawezekana ameteleza. Nitanyamaza kwa sababu Bwana ametupa nafasi ya kusema na muda wa kujibu. Nikaona hapa nikimjibu huyu ndugu inawezekana sinielewe. Akasema ndani ya kanisa lake, mimi sio wa kwao. Nikasema mna shida, lakini natambua yeye, mimi namtambua kama askari wa mbinguni, hata kama yeye amenikataa, lakini naamini ya kwamba mimi namtambua kama askari wa yule aliyetutuma wote. Ni yule Kristo aliyetutuma. Mwakipesile hata kama yuko ndani sasa, najua vijana wake, mke wake, kanisa lake, mtanitazama mnavyosikiliza hivi. Na wakati anaeleza habari hizi alikuwa ndani ya kanisa, na washirika wakasema huyu sio wa kwetu. Ni kweli sio wa kwetu. Na nilisikitika sana kwa namna ambavyo jambo hilo lilitokea kwa Mwakipesile kuzungumza hivyo. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Kikosi Kazi, bado mimi naelewa kila ambaye anayemhubiri Kristo katika nyakati za mwisho, ninaamini katika kweli kwamba ni askari wa Bwana. Inawezekana ulimwengu usimtazame katika njia ambayo unaona kama sahihi, lakini mimi natambua ni askari wa kuifanya kazi ya Bwana. Kwa sina ubaya katika udhaifu ambao ulijitokeza. Kwa hiyo nataka nizungumze pia kwa kutolea mfano kanisa hili la Kikosi Kazi. Wachungaji pia ambao mnanitazama kwenye makanisa mbalimbali, makanisa ya EGT, makanisa ya TAG, nataka nizungumze habari ya ujumbe wa leo wa utumishi wa kipindi hiki. Sikia somo langu la siku ya leo linasema ya kwamba vita na mateso ya watumishi katika nyakati za mwisho. Mateso ya watumishi katika nyakati za mwisho. Sikia kwa nini nimezungumza hili somo. Hebu sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Maandiko matakatifu yanasema kwamba katika Wafilipi 1 mstari wa 29, Biblia inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila kuteswa kwa ajili yake. Ninarudia tena, Wafilipi 1 mstari wa 29, nazungumza na kanisa hili ambalo limeonekana kana kwamba liko kinyume na katika nchi ya Tanzania. Sizungumzi kwa niaba nyingine, nazungumza kwa niaba ya Biblia na kwa wachungaji na makanisa mengine. Nataka niseme na ninyi, na hapa ninazungumzia zaidi Kikosi Kazi.
Kanisa hili la Mwakipesile ambayo yuko ndani ya jela sasa hivi. Neno la Mungu linahitaji tulisikilize. Wafilipi 1:29, maandiko matakatifu yanasema, sikilizeni watumishi wa Bwana. Biblia inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Narudia, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Sikiliza, Biblia inasema kila ambaye amempa Yesu Kristo maisha yake amepewa wokovu, amepewa upendeleo. Lakini unapopewa upendeleo, umekabidhiwa jambo jingine, sio kumwamini tu Kristo, bali utateswa kwa ajili yake. Makanisa ya TAG nisikilizeni, wachungaji wa EAGT nisikilizeni, makanisa ya KKT, watumishi wa Mungu wa kweli mlioko ndani yake, Moravian, wa Sabato, AIC, makanisa ya Mesopisti, makanisa ya Anglikana, mahala watu wanaohubiri kweli, nisikilizeni. Ninazungumza ya kwamba tumepewa neema ya kumwamini Kristo. Anasema sio kumwamini tu, hakuishi tu kumwamini Kristo, bali tutateswa kwa ajili yake, bali tutafungwa kwa ajili yake, bali tutaonewa kwa ajili yake, bali tutatukanwa kwa ajili yake, bali tutateswa, tutauawa kwa ajili yake. Sikilizeni kikozi kazi, msipambane katika namna ya kinguvu ya mitandao. Sikilizeni, jukumu la kupita katikati ya mateso ni jukumu la kila anayesimama kinyume na dunia hii. Eleweni ya kwamba nyinyi mmesimama kwa ajili ya kumwakilisha Kristo, na kwa sababu mmesimama kumwakilisha Kristo, sikilizeni, tesweni kwa ajili ya Kristo. Tesweni, ni haki yenu kuteswa. Msilalamike, msilie, msiomboleze kudai mwachieni. Msiseme Mwakipesile mwachie, msilie mwachie. Hapana, hamuwezi kuambia serikali wamwachie Mwakipesile, kwa sababu serikali imehukumu kwa sababu ya sheria za kidunia. Haitazami mambo ya rohoni, haitazami mambo ya kiimani, inahukumu kutokana na sheria iliyowekwa katika dunia. Naomba mnisikilize, swala la kuambia serikali wamwachie Mwakipesile ni swala ambalo haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu anahubiri swala lililo linamwakilisha Kristo. Kwa hiyo nazungumza ninyi, msichukue nafasi ya kuanza kupigia kelele ama kupigia mayowe ama kuipazia sauti serikali. Nataka niwaambie, mateso ya Wakristo ni ya haki kwao, maana wanateswa kwa ajili ya Kristo. Swala la Mwakipesile linastahili, ni kikombe chake, lazima kinywe, na hata kama atakikwepa, maana yake Bwana atamrudisha. Kama Mwakipesile ni mchungaji anayehubiri kweli, ilikuwa ni lazima tu ateswe kwa ajili ya Kristo. Akiteswa kwa ajili ya Kristo, Biblia inasema ni haki yake, maana amepewa kumwamini Kristo na kumtangaza, na anapomtangaza ndivyo amechukua hatua ya kwanza, lakini kuna hatua ya pili ya kuteswa kwa ajili yake. Kwa hiyo Mwakipesile ni haki yake kuwekwa ndani, kwa maana amemwamini Kristo, na neno linajipambanua kwamba si kwa ajili tu ya furaha, sio kumwamini tu, yeye ni wa baraka, yeye ni mwaminifu, bali na kwa kuteswa kwake. Makanisa ya EAGT, makanisa ya TAG, watu wachungaji, watu wa KKT, watu wa Sabato, watu walioko nyakati za mwisho, Biblia inasema ya kwamba watu watajikuta Mhubiri Kristo katika kweli, ulimwengu utawageukia, mateso yatawapata, watakuwa kinyume na dunia, watakuwa kinyume na serikali za ulimwengu. Wengine watasingiziwa kesi, wengine watasingiziwa makosa, wengine watatengenezewa kesi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo unapoona unawekwa katika mazingira yako kinyume, unashtakiwa, usikilize nikwambie, kama unashtakiwa kwa sababu ya Kristo, usilalamike, usilielie. Asikiliza, unajua Stefano hakuweza kulalamika, hakuweza kugombana na watesi wake. Stefano walipomkamata anamhubiri Kristo, wakampiga mawe. Walipompiga mawe Stefano, wale wapigaji wa mawe waliokuwa wakimpiga hakuwageukia, hakuwatukana, hakuwashambulia. Alikubali kupondwa mawe na akawaombea, akawaambia, Baba, wasamehe wanaonipiga mawe. Stefano aliteswa kwa ajili ya Yesu Kristo. Nawe unapopita katikati ya mateso, ninaongea na kanisa la Kikosi Kazi, mwacheni Mwakipesile kama ni kweli amemkiri Kristo na anaamini ya kwamba anamhubiri Kristo na anaamini ya kwamba anamuinua Kristo na anaamini ya kwamba anafuata kweli ya Kristo na anaamini kwamba injili yake ni ya haki, injili yake ni ya kweli, haina haja ya kupigia kelele vyombo vya mitandaoni, haina haja kusema mwachieni, mwachieni, mwachieni. Sikilizeni watu wakosi kazi, Kikosi Kazi, washirika, sikilizeni, ninaongea nanyi kama mtumishi mwenzenu mwenye upendo wa kuyaona mambo yanavyoendelea. Sikilizeni, serikali ya ulimwengu haiwezi kuwapatia haki, serikali ya dunia haiwezi kuwapatia haki. Mwachieni Bwana, acheni vita ya ndani ya mitandao. Mkisema mwachieni, mwachieni baba yetu, hiyo haisaidii, hiyo sio vita ya kiroho. Mwapaswa kujua ya kwamba ni haki ya wachungaji wa kweli kupita magerezani, kuwekwa ndani, kuteswa na kuuawa. Wamempokea Kristo, si kumwamini tu. Wafilipi 1 inazungumza mmempokea Kristo, sio kumpokea tu, bali Mwakipesile atateswa, bali wachungaji wa EAGT watateswa, wachungaji wa Sabato watateswa, wachungaji wa AAC watateswa, wachungaji wa AAC watateswa, wachungaji wa kweli wa KKT watateswa, wachungaji wa Moravian wa kweli watateswa, wachungaji wa Roman Catholic watateswa wa kweli. Kama yeyote atakayesimama kuihubiri injili ya kweli lazima atateswa. Ulimwengu utakuwa adui yake, mahakama zitakuwa adui yake, serikali za kidunia zitakuwa adui yake, waimbaji wa kidunia watakuwa maadui zake, watu wa kipagani watakuwa adui zake. Lazima atateswa na ni haki yake apitie hayo. Sikilizeni watu wa Kikosi Kazi na makanisa mengine na wachungaji wengine mnaopita dhoruba kama hizi, dhoruba za kesi za mahakamani, mnapelekwa kesi mahakamani za makanisa, majengo yenu mmefunguliwa mashtaka na serikali mahala mlipo. Nisikilizeni, nasema na Wakristo katika ulimwengu huu, hatutashindana na serikali kwa njia ya maneno yetu, hatutashindana na serikali kwa njia ya midomo yetu, hatutashindana na serikali kwa njia ya kusema tuachie, kwa njia ya tuachie. Hatutaweza kupigana namna hiyo, maana yake hapo tutashindwa, bali tunapaswa kujua ni haki yetu kupitia mateso ili ule mwisho ufike. Na kama hatutapitia hayo mateso, nisikilize Mwakipesile na marafiki zako na ndugu zako na washirika wako, najua ya kwamba utatoka kama Bwana alivyokusudia, utatoka ndani yako. Na hata kama utatoka, ujumbe huu kufikie ya kwamba wewe lazima ulipaswa kukinywea kikombe, na wengine watakinywea kikombe kivyao, na mimi nitakinywea kikombe kivyangu. Ninajua ya kwamba limekupata wewe, litampata mchungaji mwingine, litapata mhubiri mwingine, litapata mtumishi.
Bwana mwingine. Hakuna haja ya kumcheka mwenzie, hakuna haja ya kusema wewe imekupata koma, hakuna haja ya kusema kwamba ndo kanisa hilo ndo mnajifanya sana. Muda huu ni wa kutazama kwamba kila mmoja atakinywea kikombe, maana Kristo anasema masaa yatakapofika watu watakamatwa, watawekwa kwenye mabaraza, watasimamishwa na kushtakiwa, kesi zitatengenezwa, kesi zitapinduliwa katika serikali za dunia. Maana mpango wa ulimwengu ni kuhakikisha, ni kuziba dini, ni kuondoa kweli ya Mungu na kupandikiza kweli mpya ya uongo wa shetani inayoundwa, na ndivyo ilivyo. Nasema na watu wa Mungu, sikilizeni, msilie washirika wa Kikosi Kazi, msihangaike na mitandao, mtaharibu CV yenu. Msihangaike kujibu, msihangaike kutunga nyimbo kwa ajili ya Mwakipesile atoke atoke. Msifanye hivyo, mtaonekana kana kwamba ni watu hamna maongozi ya Roho Mtakatifu. Itaonekana kama hekima imetoweka. Nasema nikiwa naongozwa na Roho wa Bwana, na mimi ni askari wa Bwana, najua lolote mbele yangu lipo, najua maadui zangu wako mbele yangu. Naweza kukamatwa hata leo, naweza kuwekwa ndani hata leo, naweza kukamatwa. Nimeshakamatwa sana, lakini sipigagi hata kelele. Nimeshakamatwa sana. Nataka nikwambie kwamba matatizo ya kupigana na serikali hatuendani nayo katika mwili, hatuendani nayo mitandaoni, hatujibishani nao mdomoni. Tunahitaji kama kuwa kama Musa, kama Danieli, ambapo walipotangaziwa wale watu wa nchi yake ya kwamba wasipotafsiri ile ndoto ya mfalme Nebukadneza watakatwa vichwa, watakatwa na watoto wao, watauawa. Lakini habari zilipomfikia Danieli na wenzake kina Abednego, walijiita wakaingia ndani ya hekalu katika chumba ambacho walikuwa wanakutana na Mungu wao, wakamtafuta kwa machozi, wakaomboleza, wakamuuliza Bwana nini wafanye ili awape majibu namna jinsi ambavyo itakavyokuwa. Na ndipo sasa Bwana akawafunulia habari ya ndoto ya Nebukadneza, na watu wale waliachiwa. Sikilizeni watu wa Mungu wa Kikosi Kazi, msishambuliane kwenye mitandao, msijibishane na watu, msipambane, msiingie kuomba kwenye mitandao. Nimeona mnaomba, mwachilie, mnakemea. Nimeona mnaomba, unakemea waziri fulani, inawezekana unakemea mbunge fulani kwenye mtandao. Sikiliza, Injili inasema kazi yetu ni kushukuru kupitia dhoruba hizo, ni haki yetu. Wachungaji mnaopita changamoto kama za Mwakipesile, ni haki yenu. Waimbaji wa kweli, ni haki yenu kupita dhoruba, na hii hamkwepi, na kila mmoja atakinywea kikombe kwa nafasi yake. Na kama Kikosi Kazi na makanisa mengine na wachungaji wengine mnaonisikiliza, muda unakuja ni wa kusimamia imani yako. Muda unakuja hautatazama imani ya mchungaji wako. Saa inakuja utahitaji kusimama wewe na imani yako. Hapata kuwepo mchungaji wako. Kuna saa ulimwengu unaelekea, utakubana upate kuzungumza mwenyewe na mahakama. Na ndiyo maana Biblia inasema watawakamata na kuwapeleka masinagogi. Neno la Mungu linasema msijiulize ulize cha kusema, bali Roho atasema pamoja naye, atawapa cha kusema, atawakumbusha yote aliyowafundisha. Roho atatuacha katika taabu. Roho atatueleza cha kusema mahakamani. Saa inakuja itamuhitaji Mwakipesile asimame mwenyewe, sio washirika wake. Na ikiwa ni kweli anayemtangaza Kristo wa kweli wa Mungu, nataka nikwambie Bwana atampandisha viwango hata viwango. Sio kwamba tunafurahia Mwakipesile kuwekwa ndani. Haijalishi huduma yake inaweza ikawa imekukwaza, inawezekana huduma yake hauipendi, au anahubiri kinyume na wewe unavyotaka, lakini ili mradi anamkiri Kristo na anasema kwamba hataki dhambi, huyo anamhubiri Kristo. Kwa hiyo hatufurahii pito lake, Lakini sikia, watu wa Mungu, neno linasema vita vyetu sio vya damu wala nyama. Hatupigani katika vita ya damu na nyama, hatupigani hadharani, tunaenda ndani ya ulimwengu wa roho. Tunapowekwa ndani, watu wa Mungu, muingie ndani ya ibada, muweze kuomba. Ombeni, omba, omba. Nazungumza na washirika wa Mwakipesile kikosi kazi. Msihangaike na mitandao, inatosha, inatosha sasa. Msifanye hivyo, inatosha, inatosha, inatosha. Mahala ambapo mmefikia ni pabaya, panamhitaji Mungu aliyetulia, mwenye kufanya kazi katika macho yasiyoonekana, mwenye kufanya kazi na kuleta majibu ya namna ya kipekee. Ninazungumza ujumbe huu, najua mnanisikiliza. Nia yangu ni njema, nazungumza katika ulimwengu wa roho sana. Imetosha, imetosha. Saa imefika ya kuingia katika majumba yenu, kupiga magoti kwenye vyumba vyenu. Bwana ameruhusu hilo kanisa lifungwe, anataka azungumze nanyi. Kwa ninyi muelewe namna ya kumuhitaji. Anahitaji namna ya kumuomba, anahitaji namna ya kulilia haki muijue, sio tena kwenda mahala fulani. Anahitaji muingie vyumbani mwenu. Ndani yenu yumo Kristo, mnahitaji kumtafuta. Hahitaji tena muende pale wamewafungia kanisa. Acheni kushindana na serikali. Rudini, haki yenu mtaipata kwenye magoti. Vita yetu inafunguliwa kwenye magoti. Rejeeni sasa, kuna mnyololo wa rohoni. Shikamaneni, ombeni kwa ajili ya mtumishi wenu, ombeni kwa ajili ya Mwakipesile. Msitokeze kwenye mitandao, nyamazeni, muione nguvu ya Mungu, muione hekima ya Mungu. Kuna saa ya kunena, kuna saa ya kunyamaza. Neno linasema saa ya kuongea ipo na kuna saa ya kunyamaza. Muda uliopo, baba yenu mchungaji yuko ndani, kesi zinaendelea kulindima, ni saa ya kuyasugua magoti. Badilisheni namna ya maombi. Haijalishi kila mmoja anasema la kwake, lakini mimi sishadadii lolote, sizungumzii kwamba mara hivi, nazungumza habari halisi ya neno la Bwana, nazungumza habari halisi ya neno la Bwana. Msiomboleze, msimlilie Mwakipesile, lilieni kwenye maombi, mwambieni yeye aliyemtuma Mwakipesile, hata kama anahubiri katika haki atatoka na Bwana atawadhihirisha maadui. Hawezi kunyamaza. Oh, haleluya, hawezi kunyamaza. Kama Mwakipesile amefungwa ndani akiwa na haki katika injili ya kweli, msipambane washirika, sikilizeni kanisa lililobaki na watu wengine walioko mabala, walioko wanamfuatilia Mwakipesile. Ikiwa ni mtumishi wa Bwana wa kweli, hiyo ni haki yake kupokea kikombe chake, kuwekwa ndani ni haki yake na ni haki ya kila Mkristo, hata mimi hatanipata. Sasa sikilizeni, msipambane na serikali, msipigane kwenye mitandao. Washirika mliosalia, Bwana anawataka mumutafute kwa kunyamaza, kwa kuomba, kwa kuomba, kuomba. Msionekane na watu wowote, msionekane kana kwamba mnashindana. Itumike hekima kubwa sasa ya kumhitaji Bwana azilishe uwezo wake. Ikiwa tu mnasimama katika kweli, Bwana atafanya kazi mkiwa kimya kimya. Nataka niwaambie, kila mmoja atakinywea kikombe, kila mmoja atanywea kikombe chake. Saa inakuja, hata kama mchungaji unashangilia huyo ndugu kuwekwa kwenye mahakama, lakini neno la Bwana linasema katika Wafilipi 1:29 linasema ya kwamba tumepewa neema ya kumwamini Kristo, lakini neno linasema sio kumwamini tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Mateso kwa Mkristo wa kweli hayatakwepeka muda huu mpaka mwisho wa ulimwengu huu, mwisho wa dunia hii. Tutateswa.
Sana, tutafungwa sana, tutaonewa sana, tutajeruhiwa sana. Watu mnaonitazama, saa ya mateso ya kanisa iko karibu kabisa. Tena sio mateso tu hayo ya kuwekwa ndani kama alivyowekwa Mwakipesile. Saa inakuja watu watamwagwa damu hadharani, watachinjwa hadharani, watachinjwa mahakamani hadharani, watachinjwa kabisa kwenye mahakama za serikali. Hata Tanzania itachinja. Saa inakuja, maandiko yanasema Tanzania watachinjwa watumishi wa Bwana, Marekani watachinjwa watumishi wa Bwana, Iraki watachinjwa watumishi wa Bwana, Sudani watachinjwa watumishi wa Bwana, wapi Uganda watachinjwa. Duniani kote kila Mkristo wa kweli atachinjwa, atahukumiwa. Saa inakuja watu watajigawa makundi mawili, na hata hapa watu wanaangalia, wanaona kwamba huyu jamaa amewekwa ndani, wengine wanaogopa, maanake ni hofu. Mtu akijitokeza anaweza akaonekana naye akakamatwa. Sikiliza, sisi hatuendi kushadadia aachiwe ama asiachiwe. Tunazungumza habari ya ujumbe wa neno la Bwana, maelekezi linasema mmepewa kumwamini Kristo, sio kumwamini tu. Nazungumza na kikosi kazi, nazungumza na TAG, nazungumza na EAGT, nazungumza na Wasabato. Dunia tulionayo tumepewa kumwamini Kristo, na si kumwamini tu, bali tutateswa kwa ajili yake. Mungu awasaidie kila mtu anayemtumikia Kristo. Nimekuambia saa inakuja, kila mmoja ataonyesha imani yake mwenyewe. Hautasaidiwa na mtu. Na hata hapo kama hapo kikosi kazi na makanisa mengine, una imani ya kutegemea mkumbo umo umo tu, lakini saa itafika utasimamishwa mwenyewe. Saa inakuja na waumlikia kikosi kazi, munielewe. Hiki kitendo cha yeye Mwakipesile kufungwa, msishughulike nacho, msipambane na katika mitandao huko kwamba mwachieni Mwakipesile, mwachieni, mmemuonea. Hapana. Neno la Bwana tunalichungulia, linasema mmepewa sio kumwamini tu Kristo, bali kuteswa kwa ajili yake. Mtafungwa magerezani. Neno la Bwana nimewafundisha sana muda mwingi. Mateso ya watakatifu ni ya lazima. Mateso ya kukosa pesa ni ya lazima. Ulimwengu utawanyima fursa za biashara. Ulimwengu utawanyima haki za kutawala. Ulimwengu utawanyima haki za kuongoza. Ulimwengu utawanyima nafasi ya kuwa mahala fulani ambapo mnastahili kuwa, maana ulimwengu utawakasirikia. Majira yanaandaliwa, yatahitaji mmoja mmoja asimame kwa nafasi yake. Kama unaona mchungaji fulani amewekwa ndani, wewe mwache kikombe akinywe, na wewe jiandae, kinakuja. Wachungaji, vikombe vinakuja. Watumishi, muda huu tulionao ni muda wa kujiandaa kumchukua Roho Mtakatifu ambaye atatutia nguvu katika mateso haya. Hebu sikiliza kidogo. Yesu alipokuwa hajatoka hapa duniani, akawaambia wanafunzi wake kabla hajapaa, akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie Roho Mtakatifu. Biblia inasema ilipofika siku ya Pentekoste, yani siku ya 50, Roho Mtakatifu akashushwa, na ndipo kilichotokea, wakajawa na Roho wa Mungu ndani yao. Roho wa Mungu alikuja kwa ajili ya wanafunzi kwa sababu gani? Alikuja ili awapatie nguvu kila mateso watakaokutana nayo kwenye Injili watakapoenda kuhubiri. Maana waliambiwa sasa watawanyike, maana tayari wameshapata msaidizi atakayewapa nguvu katika mateso, hawatarudi nyuma. Roho Mtakatifu alitembea na wanafunzi, waliwekwa magerezani, lakini walipotoka hawakuacha kuhubiri Injili.
Tumewaona wachungaji leo wanawekwa ndani, wakitoka wamenyamaza kimya. Wanabadilisha mwelekeo, wanabadilisha mahubiri, wanabadilisha msimamo, wanaanza kuhubiri kama dunia au wananyamaza kabisa. Serikali za kidunia zinapowatisha wananyamaza. Mitume walipowekwa ndani, walipotoka waliendelea na moto ule ule. Na hata watu wa Mungu mnaonitazama, kanisa, Roho Mtakatifu bado yupo. Tunamhitaji, tunamhitaji, tunamhitaji akae ndani yetu, na akishakaa ndani yetu atatupa ujasiri wa kuitekeleza huduma Bwana alizotupatia. Hatutaziacha hata kama tutapita kwenye mateso, hata kama tutapita magerezani, hata kama tutakatwa mikono, bado tukibakishiwa uhai tutaendelea kusema Yesu anaokoa na anarudi kuukomboa ulimwengu. Kanisa la Kikosi Kazi, ninakusihi wewe mama mchungaji wa Mwakipesile, nasema na wewe, najua wewe ni mama shujaa, lakini Bwana anataka jambo moja. Tumia nafasi uliyoachiwa na mumeo. Nyamaza, waambie watulie, rudisheni nguvu yenu, tafuteni muda wa faragha, ombeni kwa pamoja. Tena maombi ya ndani ya mioyo, maombi ya kimya kimya yenye kumgusa Bwana aonaye sirini, na Bwana atasimama. Acheni kujitokeza mkikemea kwenye mitandao. Acheni namna hiyo, inaonekana sio njema hata katika hali ya kibinadamu. Nataka niwaambie, Bwana aonaye sirini, kwa imani mlionayo, Bwana atamchomoa maadui, atachomoa adui mmoja mmoja aliye nyuma ya kesi. Hawatafika mbali. Na waambie ukweli, mkielewa hili hawatafika mbali. Mtafuteni Bwana kwa namna nyingine, tafuteni Bwana. Na ndio maana mmefungiwa pale kanisa. Lengo, Bwana anataka mumtafute serious, mumtafute kwa namna nyingine, kwa njia nyingine, alafu atadhihirisha uwezo wake kwa wakati na majira ambayo watu hawajui. Maadui wamejisahau. Bwana atafanya makubwa, atajilipiza. Msitumie namna hiyo. Rejeeni kwenye maandiko, eleweni ni haki ya watumishi kuwekwa ndani. Mungu awasaidie Kikosi Kazi. Mungu awabariki makanisa yote. Ninawapenda makanisa ya EAGT, napenda TAG, napenda KKT, napenda Moravian, penda Wasabato. Mungu awabariki AIC na wote katika kweli, wote mnaoisimamia kweli ya Bwana pasipo kujalisha madhehebu. Waislamu, Mungu awabariki. Simameni katika kweli na Mungu atawatetea. Kweli ya Bwana itaongea, kweli itabaki kuwa kweli, japokuwa kweli kuitunza ni gharama. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa sikiliza, nikukumbushe, kuna hii jambo la kiapo cha damu. Kumbuka majira ya Bwana amesema tunaenda kutoa albamu hii yenye kufunua siri za giza, na zingine mtaziona huko ambazo zinaendelea katika ulimwengu huu. Na sasa Bwana ametaka, kumbuka, magrupu mawili yanayoenda kushikamana pamoja. Unaenda kutoka kwenye kifungo chako. Mbingu zikubariki katika jina la Baba. Tumia sadaka hii, tumia namba hizi kujifungamanisha ili kutoa changizo lako, na Bwana anaenda kutokea. Fanya hivyo kabla tarehe sijaitangaza ya kwenda kuachilia hii albamu ya toleo kiapo cha damu. Tumia, panda sadaka yako, tumika. Huu muda wetu jamani umeshaisha. Unapoona haya yatatokea makubwa, watu watamwaga damu hadharani, dini zitafungwa. Nitakuja kuzungumzia hili jambo kwenye masomo yangu mengine yanayofuata. Nikutakie neema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.